Nataka niwaambie hawa wapwani si wajinga. Kama mumeishiwa, tafuteni mabuyu mukune. Tunaijua hii nchi inaelekea wapi na rais anayekuja ni nani. Hamutatutatiza Kingi na Joho. Kama nyinyi wenyewe hamwezi kuzungumza kwa sauti moja, sisi mwatuambia tufanye nini? Wanaishiwa hawajaishiwa? Ile sindano tuliowadunga kule Msambweni na wanatapatapa mpaka leo hawana mashiko. Na tunawaambia na bado. Niliwaambia mimi siku ile kule Msambweni, yule wa Kilifi hawashi wala hazimi, haongezi wala hapunguzi. Saizi ati wako busy hapa kutuweka sisi busy, wanajifanya kuna kitu wanapika, kama ile staili ya mama ambaye mtoto wake alikuwa analia njaa, akamwonyesha kwamba kuna kitu anamtayarishia, akapika mawe ile mtoto alale. Ndio staili ya Joho na Amason Kingi. Lakini nataka niwaambie, sisi tumeshaerevuka, tumeshajua mtu anayeweza kutembea na sisi na akatuokoa kama wapwani si mwingine ni William Ruto. Joho, unasema unataka urais. Kwanza si uwe mwanamume kamili wa kutosha peke yako. Useme kwanza wewe umetoka kwenye mwapako wa Raila, ndio sasa umesimama kama mwanamume, umeganga umegangamari, ndio tuambie maneno ya urais. Wewe mwenyewe uko chini ya makwapa, wewe wasema unataka urais. Baba akisema right nitakwenda right, baba akisema no nitakwenda hivi, kisha wasema unataka urais wewe. Inawezekana hiyo? Wapwani watuchezea ama hatuchezei? Hii nakwambia ilikuwa ni advertise tu.